Mtu anasema kwamba kila alichoshuhudia na mimi na tatizo kama hili hili. Amina, amina. Kwa hiyo anaposikiza ushuhuda unamwezesha yeye sasa kupokea na kuongezeka imani. Amina, amina. Karibu watu wa media, naona wako tayari sasa. Karibu tuambie nini kimetokea. Karibu.
Kupitia ibada ya kuoshwa mikono ambayo ilifanyika, ilikuwa ni mwezi wa 8.
Ndio.
Mungu amemtendea dadangu hapa, ana ushuhuda, nataka mshukuru Mungu.
Ndio.
Ushuhuda wa kwanza, panya walikuwa wengi sana ndani kwake, kiasi ambacho, hebu tuambie walikuwa kiasi gani?
Sema panya walikuwa wengi.
Panya walikuwa wengi sana, yaani chumbani wapo, kila sehemu walikuwa wapo.
Ndio.
Walikuwa ni wengi, yani siwezi nikawahesabu.
Ndio.
Ilikuwa ni wengi, yani kwenye ndoo nafika, yani kila ukipishana naye wapo tu.
Ndio.
Nikasema hawa panya hatari.
Ndio.
Manake nilikuwa nakipika chakula, nafunika, yani nikiondoka kidogo dakika moja nikuta mfuniko umeshatoka.
Ndio.
Nikifunika hata unga nimenoa kule nikaweka kwenye ndoo nikafunika.
Ndio.
Nikifunika nakuta mfuniko wote umeshaliwa na panya.
Panya wanakula mpaka mfuniko.
Mpaka mfuniko, yani mpaka kwenye unga ile wapate ule unga niliofunika.
Ndio. Sawa sawa.
Ilikuwa ni wengi sana.
Ehe, nini kikatokea baada ya kuja kwenye maombi?
Baada ya kuja kwenye maombi, panya wote walianza kuondoka mmoja mmoja mpaka sasa hivi sina panya.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Waliishaje hao panya?
Kupitia maombi haya tunavyoomba ya Alhamisi, tunaosha mikono na kuna chumvi nilipewa na mchungaji na maji ya upako yaliombewa hapa, nikapeleka.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kumwaga mwaga ndani, nilizunguka kwenye chumba chumba hivi nikamwaga mwaga kwenye pembe pembe, niliona panya walianza kupungua mmoja mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sema panya waliondoka wote.
Panya waliondoka wote.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio. Kuna ushuhuda mwingine?